Magufuli anasema safari za nje hakuna. Unakuja bungeni unataka safari za nje hakuna. Tegemea pesa zako uende nje. Tusianze kuleta mambo ambayo hayatakiwi kwenye muungano. Muungano tumeshaungana hivi mnajua hivi. Sasa nyie mnataka nusu kwa nusu ndugu zangu. Itawezekana wapi? Haiwezekani ndugu yangu. Nusu kwa nusu haiwezekani. Nyie mko 4%, mtapata 4% ya kila kitu. Kwa hiyo ndugu, ndivyo ndio kwamba tulia. Tulia ndugu Hatibu, usipige kelele hapa kwamba nyie mnataka mabalozi wengi, sijui mabalozi wengi. Hapana. Mabalozi nchi yote tuna mabalozi 21. Mkipata hata manaibu balozi shukuru Mungu. Tukikwambia ndugu Hatibu ulipie balozi umoja tu, utalipa nchi yako, utalipa balozi gharama balozi kule nje, utalipa? Tulieni. Hatuwezi kwenda hivyo, unasimama hapa unakaa unasema sisi tumepunjwa. Hamkupunjwa kitu, bado tumewasaidia. Mko bungeni hapa, mmekuja mko 54. Mngejaa kule Zanzibar, mngeenea kwenye jimbo nyewe makafa. Mngeweza kuenea kule kwenu? Mngeenea kule jimboni? Tuwaambie tu sasa hivi nendeni kule, mwende kule. Jambo lingine nazungumzia, ndugu yangu amezungumza, mimi nilikuwa kwenye kamati ya PAC kuhusu mgonjwa aliyepelekwa Zanzibar, yule alipelekwa na serikali ya Zanzibar, mna kukanusha hapa. Nilikuwa mjumbe wa Public Account Committee. Yule alipelekwa na serikali ya Zanzibar na atahudumiwa serikali ya Zanzibar. Serikali ya Tanganyika ilisema ahudumiwe kule. Sasa leo anasema hizi, mimi nafahamu. Nilikuwa mjumbe wa Public Account Committee, hizi hesabu zilikuja kwetu. Huyu bwana alipelekwa na serikali ya Zanzibar akatibiwe kule. Wizara ya Afya sio ya Muungano. Kwa hiyo hili deni ni ya serikali ya Zanzibar, likadaiwe huko huko. Hatuwezi kulipa sisi. Ndugu zangu, tusiende papara habari kutaka zaidi vyeo au namna gani, na sisi tutadai vyeo. Rais anapanga mawaziri kutokana na jinsi anavyotaka yeye. Huwezi kumlazimisha awape Zanzibar mawaziri 10, 15. Nyie kwanza mna mawaziri zaidi ya 20 kule kwenu, mna wabunge kule kwenu hawatoshi. Alafu kitu kingine ndugu zangu, nizungumza mara nyingi hapa. Wizara ambazo sio za muungano, wewe mnakwenda kule mnatungoja nje. Tunabaki peke yetu hapa. Tukimaliza za muungano ndio tunawaita mnaingia ndani. Haiwezekani Wizara ya Kilimo hiyo kujengea Wizara ya Kilimo inakuhusu? Wizara ya Maji inakuhusu? Kwa hiyo mwe mnachagua wizara za kuchangia kuanzia sasa. Changia wizara inakuhusu basi. Wizara zingine tuwacheni wenyewe.
Asante Mheshimiwa Kessy, muda wako umeisha.
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Tunahamia upande wa mawaziri sasa.
Taratibu.
Tunamkaribisha naibu waziri.